Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Young Dar es Salaam Africans imefanikiwa kuishusha Simba kileleni ambako ilikuwa ikiongoza na pointi zake 82 baada ya kutoa sare dhidi ya wanalambalamba wa Azam matajiri wa Chamazi baada ya kutoa suluhu ya kutokufungana 0-0 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam ambako Simba waliokaribisha Azam ama wanalambalamba hawa na kuweza kutoa sare, lakini Young Dar es Salaam Africans wameshinda dhidi ya Ruvu Shooting goli 1-0. Timu ya Yanga imeibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya wenyeji Ruvu Shooting kwenye mchezo wa ligi kuu uliochezwa Jumanne uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Bao pekee la Yanga lilifungwa na kiungo wa Yanga Papi Kabamba Shishimbi dakika 15 kuelekea 16 baada ya kutengewa pasi nzuri na Deus Kaseke iliyotisha na kuamsha hari ya mchezo kwa timu hiyo, tofauti ya dakika 10 za mwanzo wa mchezo ambao ulionekana kuwa dhoofu bin ihal. Lakini ushindi huo wa Yanga umewawezesha kufikisha pointi 83 wakishusha watani zao wa jadi wenye alama 82 hadi nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Baada ya mchezo huo dhidi ya Ruvu Shooting, Yanga imebakiwa na mechi mbili mkononi huku Simba ikiwa na michezo mitano. Wana Ruvu Shooting walijaribu kufanya mashambulizi ya kusawazisha bao hilo kupitia kwa Emmanuel Martin ambaye alikuwa ni mchezaji wa zamani wa Young Dar es Salaam Africans, lakini mashuti yake yaliishia mikononi na miguuni mwa golikipa Klaus Kindoki ambaye ni miongoni mwa golikipa aliyechukua umaarufu pale ambako amekuwa akifunga magoli ya kizembe, huonesha huzuni na kulia. Kwa upande wa Young Dar es Salaam Africans nao hawakuwa nyuma, ambako Heritier Makambo alipaisha mashuti mara mbili akiwa ndani ya 18. Lakini baada ya mchezo huu pia ikumbukwe msemaji ama ofisa habari wa timu ya Ruvu Shooting ni Masao Bwire, miongoni mwa wasemaji mashuhuri na wenye maneno kadha wa kadha ya kuzungumza. Alipata wasaa kusema machache kuhusiana na kile ambacho amekitazama, akizungumzia kiwango cha Young Dar es Salaam Africans katika mchezo huu. Ofisa habari wa Ruvu Shooting ameshangazwa na uwezo wa Young Dar es Salaam Africans kuonyesha dhidi ya yao katika mchezo dhidi yao ligi kuu Tanzania bara. Yanga imefanikiwa kuibuka na ushindi kama nilivyokuambia goli 1-0 ambao limewekwa kimiani na Papi Kabamba Shishimbi mnamo dakika 15 kuelekea 16 ya mchezo kuweza kuwapa mabingwa hao wa kihistoria alama tatu kwa kukwea kileleni. Lakini licha ya ushindi huo, Masao Bwire amesema Yanga wamecheza kwa kuonesha uwezo mdogo sana zaidi tofauti na wao ambao wamekuwa wakicheza kama Barcelona ya Spain. Licha ya kufunga, lakini nimeshangazwa na uwezo walioonyesha Yanga kwenye mchezo wa leo. Ni uwezo mdogo sana kwa kiwango chao na namna wanavyotajwa, lakini kwa kawaida mno ukiachana na sisi tuliokuwa tunacheza kama FC Barcelona kule Hispania, lakini wao walikuwa wanacheza judo na kutupigia wachezaji wetu, kitu ambacho mimi kimenishangaza. Haya amesema Masao Bwire, miongoni mwa maofisa habari mashuhuri na wasemaji wazuri, ambako anasema na zile za kwake NATO na baadhi ya pasi za hapa na pale amekuwa akizungumzia sana kuhusiana na michezo hii. Kumbuka Ruvu Shooting hawa tunawapoteza kunako ligi kuu Tanzania bara kutokana na hali yao kuwa tete, hasa baada ya kupoteza mchezo huu. Hawa tunaweza tukawapoteza kuondoka kabisa ligi kuu, kushuka daraja. Na baada ya hapo sasa sijui Masao Bwire tutakutana naye wapi katika michezo mbalimbali, lakini wamekuwa wakipokezana Mtibwa, Kagera Sukari anaweza kupata nafasi huko kwenye kusema, kwa sababu zote hizi ni timu ambazo zinalandana na kupatana. Kwa hiyo Masao Bwire endapo tu atashuka Ruvu Shooting ashuka daraja, tutamiss sana kwenye masuala haya ya usemaji na mengine mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novat, nimekusogezea taarifa hii kupitia hapa Dream Online TV. Nikukaribishe uweze kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu, baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili upokee notification tu pale ambako taarifa inawekwa kwa muda muafaka. Nikukaribisha wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai. Karibu kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja la Kevin Novat, lakini usisahau pia kutufollow on Instagram at Dream Online TV.